Ni Jumamosi leo, Jumamosi ya saa usiku naelekea kesho. Kesho Jumapili ni siku ya ibada, ibada ya kuinuliwa, ndilo naweza nikasema, na nikawakaribisha wote mnaotazama Mzee wa Upako TV ama hivi mnatazama usiku wa leo Facebook, TikTok, Instagram, ni kwamba kesho hesabu hii ni kengele. Tutasimamia maandiko ya kitabu cha Matendo ya Mitume 12. Pale kuna utajiri mwingi sana ambao Mungu amelizia. Tukiubeba ule utatusaidia kukabili mwezi huu wa tatu kuelekea wa nne kwa ushindi tele, maana upako, maneno ya Mungu na maombi utufanya kuwa washindi. Kwa hiyo ndio kubarikiwa na shuhuda, kujengwa na shuhuda kupitia Mzee wa Upako TV au hivi Facebook. Hicho tu ni ibada ya kuinuliwa. Ni Jumapili ya nyota na kibali. Ni Jumapili ya kutengeneza na Mungu. Kutengeneza na Mungu. Kupata nguvu ya kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, na nguvu ya kuishi vizuri na jirani zetu na majirani zetu kazini, mtaani. Tuwe sababu ya wengine kubarikiwa na kufurahia maisha. Tuwe daraja la Mungu kuwafikia watu. Nendeni mkaombee Yohana Mbatizaji. Vipofu wanaona, viziwi wanasikia, mabubu wanasema, na maskini wanahubiri habari njema. Kwa hiyo itoshe kusema na kutakia usiku mwema. Kesho majira ya saa 3 safari kuelekea Ubungo Riverside, kwa mzee wa upako, kuja kula na kusaza nywani mwa Bwana. Tunaye Mungu anayeandaa meza, anaandaa meza mbele ya watesi. Katikati ya watesi Mungu anaandaa meza. Sina cha kusema zaidi ya kusema na kutakia usiku mwema. Barikiwe.